Anavyosema mahakamani hakuna jambo dogo ndio hivyo.
Poteza muda yani hapa ujinga mtupu.
Sana. Yaani mahakamani kija bwana ni shughuli nzito.
Yaani hapo mimi kupangiwa tu tarehe hapa nitakoma. Maana na hili faili langu limebadilishwa ndo kabisa.
Eh. Masikaja mtu mwingine lazima inakuwa hivyo.
Faili langu lilikuwa liko kule kwa Mheshimiwa Mwageni, nakuja na ambayo limeletwa huku tena, si kwa mtalimu, si kitu gani, hata sijawahi kukutana nacho mimi. Ndio shida ya huku yani. Ndio kule kesi zilikuwa si zimemjalia kwako. Mwanajeshi miaka 100 amuoae jaeni miaka 96. Hivi inawezekana?
Yes. Inawezekana. Anataka akafie kifuani.
Hivi waga inawezekana? Sasa hapa hata kifua chenyewe cha kufia nacho.
Inawezekana tu. Atajua mwenyewe. Anataka akafie kifuani.
Maana vifua vyote vishajifia. Hakuna hata kufa juu ya mwenzake.
Imetoka. Sio wana wote hapa, si wazee, hakuna nini tena.
Sasa una akili zilishamruka wanaume.
Kutembea kwenyewe kashachoka kabisa.
Kwa hiyo wao tu wanakaa wanatia stori za babu na bibi pale,
Eh, basi ndio hicho. Anataka kuweka pia historia ya kidunia. Watu.
watoto wao si ndio wao wengine.